Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwamba ametulinda na anaendelea kutulinda. Mungu anaendelea kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Na pia nashukuru Mungu kwamba ametuwezesha kuona mwezi mpya, huu mwezi wa saba. Naomba baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe juu ya kila mmoja wetu, hasa tunapotembea ndani ya huu mwezi wa saba. Uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa mambo makubwa, uwe mwezi wa kufunguliwa vitu vingi. Naomba Mungu akatufungue, naomba Mungu akatuimarishe, naomba Mungu akutane na mahitaji ya kila mmoja wetu. Na pia kwenye Jumapili ya leo, naamini Mungu amewasaidia, mmeshiriki katika misa takatifu, mmepokea Ekaristi, mmehubiriwa, na hiyo yote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo somo letu la leo tunalipata kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 17 mstari wa 8 hadi 16. Waamaleki walikuja na kupigana na Waisraeli huko Refidimu. Mose akamwambia Yoshua, chagua wanaume uende ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele cha kilima, nikiishika mkononi mwangu ile fimbo ya Mungu. Basi Yoshua akafanya kama Mose alivyosema, akaenda kupigana na Waamaleki. Mose, Aroni na Huri wakapanda kilele cha kilima. Ikawa wakati wote Mose alipoinua mkono wake juu, Waisraeli walishinda, na alipouteremsha, Waamaleki walishinda. Lakini baada ya muda mikono ya Mose ilichoka. Kwa hiyo Aroni na Huri walichukua jiwe wakaliweka karibu na Mose, naye akaketi. Kisha wakaishika na kuinua mikono yake. Mmoja akauinua mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto. Hivyo mikono ya Mose ikabaki imara ikiwa imeinuliwa juu hadi jua lilipotua. Yoshua akawakatakata Waamaleki. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, liandike jambo hili katika kitabu, liwe ukumbusho. Tena kariri masikioni mwa Yoshua kwamba nitawafuta kabisa Waamaleki duniani. Mose akajenga madhabahu na kuiita madhabahu hiyo, Mwenyezi Mungu ni bendera yangu.
akisema, inueni juu bendera ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atapigana na Waamaleki kizazi hata kizazi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu ya leo ni Mungu atawafuta kabisa Waamaleki duniani. Mungu atawafuta kabisa Waamaleki duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunakutana na hili kundi la watu wa Amaleki ambao walikuwa wanapigana na Waisraeli. Walikuja na nia ya kupigana na Waisraeli. Walipigana na Waisraeli. Kumbuka, Israeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Israeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Taifa teule, mtu teule, hawa watu hawachezewi. Hawa ni watu ambao wanatembea kwenye agano lake Mwenyezi Mungu. Watu ambao wanatembea katika agano lake Mwenyezi Mungu, usiwachezee. Tayari Mungu amesema, amewaahidi kuwalinda, kuwaongoza, kupigana vita zao. Kwa hivyo taifa kama hili sio taifa la kwenda kucheza nao. Sasa Waamaleki wamekuja kupigana na Waisraeli. Utapiganaje na watu ambao wanapiganiwa na Mwenyezi Mungu? Utapiganaje na watu ambao wanatambua kwamba nguvu zao hutoka kwa Mungu? Utapiganaje na watu ambao Mungu anawatetea? Mungu yuko upande wao? Huwezi. Taifa kama hilo, vile ninawaelezea, sio la kuchezea. Watu kama hao sio watu wa kuchezea. Utaumia bure. Siku ya leo tunawafutilia mbali Waamaleki ambao wamekuwa wakitutesa, ambao wanakuja kupigana vita na sisi. Waamaleki wa magonjwa, wa nguvu za giza, wa watu wa kutukandamiza na kututesa, Waamaleki wa uchawi, wa kufanya maisha yetu yawe magumu. Kwa njia moja au nyingine, Mungu anaenda kuwafutilia mbali kabisa.
kuwafuta kabisa duniani kote. Tunaenda kumalizana nao. Ni kwa sababu wamekuja kupigana na taifa teule. Wamekuja kupigana na watu ambao ni watu special kwake Mwenyezi Mungu. Mungu amewateua, ni taifa teule, mimi na wewe. Kwa hivyo yule ambaye anakupiga we vita, yule ambaye anafanya maisha yako iwe magumu, na akajiandae ghadhabu ya Mungu, akajiandae, Mungu anaenda kumfuta kabisa. Kwa hivyo aina nyingi ya Waamaleki mjiandae. Kwa hivyo Waamaleki walikuja na kupigana na Waisraeli. Mose akamwambia Yoshua, fanya nini? Chagua wanaume uende ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele cha mlima nikiishika mkononi mwangu ile fimbo ya Mungu. Nikishika mkononi ile fimbo ya nani? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Fimbo ya Mungu. Tukisoma Kutoka 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mose akamwambia Mungu, lakini Waisraeli hawataniamini wala kunisikiliza, bali watasema kuwa wewe Mwenyezi Mungu hukunitokea. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, unashika nini mkononi mwako? Mose akamwambia, fimbo. Mwenyezi Mungu akamwambia, itupe chini. Mose akaitupa fimbo chini, nayo ikageuka kuwa nyoka. Mose akaikimbia. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako umkamate mkia. Mose akanyosha mkono wake akamkamata nyoka, akageuka tena kuwa fimbo mkononi mwake. Fimbo mkononi mwa Musa. Anasema ataenda mlimani akiwa na fimbo. Hii ni fimbo ya miujiza. Hii ni fimbo ambayo Mungu aliiweka katika mikono za Mose ili ikatende miujiza, ikaonyeshe nguvu zake Mwenyezi Mungu, ikaonyesha kwamba Mungu ndiye amemtuma.
Mose akishika mkononi mwake ile fimbo ya Mungu, fimbo ya miujiza, fimbo ya kuonyesha kweli nimetumwa na Mwenyezi Mungu, fimbo ya kunyamazisha wachawi. Fimbo ya kunyamazisha wachawi. Tumsifu Yesu Kristo. Fimbo ya miujiza ilinyamazisha wachawi. Ukisoma Kutoka sura ya 7 kuanzia mstari wa 8 utaona Mwenyezi Mungu alimwambia Mose na Aroni, Farao atakapowaambieni mthibitishe jambo hilo kwa kutenda miujiza, wewe utamwambia Aroni aichukue fimbo yake aitupe mbele ya Farao, nayo itakuwa nyoka. Basi Mose na Aroni wakamwendea Farao na kufanya kama walivyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Aroni aliitupa fimbo yake chini mbele ya Farao na maofisa wake, nayo ikawa nyoka. Lakini Farao akawaita wenye hekima wake na wachawi. Hao wachawi wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uchawi wao. Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini ikawa nyoka, lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Kwamba hao wachawi wa Farao nao pia walipoona Mose na Aroni wamerusha fimbo chini imekuwa nyoka, nao pia wakafanya wakitumia nguvu za uchawi. Ni wametenda muujiza. Kuna miujiza mingine ni miujiza ya kiuchawi. Miujiza ya kiuchawi haidumu, haikai. Kuna watu wanatumia nguvu za kiuchawi kufanya miujiza, lakini nini ilifanyika? Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini ikawa nyoka, lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Walishangaa. Nguvu za uchawi zisitumeze hata kidogo, zisiwe na mamlaka juu yetu. Tunawanyamazisha wachawi ambao wanatumia nguvu zao za kiuchawi na wanatuambia kwamba wanafanya miujiza au wanataka kujilinganisha na kazi nzuri ambaye Mungu ya uponyaji ambaye Mungu anafanya katika mikono mwetu. Tunanyamazisha wachawi wote. Yeyote ambaye anataka kufanya vitu kwa njia ya kiuchawi, kuconfuse watu wake Mwenyezi Mungu, kuvuruga na kuchanganya watu wake Mwenyezi Mungu, tunaharibu haya maneno yake yote.
Tunakataa nguvu za kiuchawi, tunakataa kazi ya kiuchawi katika mikononi mwetu. Hawataitumia, watu hawatatumia uchawi kujilinganisha na kazi nzuri ya Mwenyezi Mungu ambayo inaendelea ulimwenguni. Miujiza mikubwa ambayo Mungu anatenda katika mikono zetu ni kwa sababu tunamtumainia Mungu. Fimbo yako Wachawi wameshangaa tutafanya nini? Nyoka zao zimemezwa, watafanya nini? Wataenda wapi? Wataenda wapi? Wataenda wapi? Hii ndio fimbo ambayo Mose aliinyosha juu ya bahari wakapita, na Mungu akatenda miujiza. Kwa hivyo ni fimbo ya miujiza, ni fimbo ya kugawanya na kutengeneza njia. Ni fimbo ya kugawanya na kutengeneza nini? Njia. Kisoma Kutoka 14 mstari wa 21 hadi 20 na mstari wa 21 tu. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeleza. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. Kwa hivyo ni miujiza peke yake inatendeka. Hiyo ni neema ya kudivide. The grace to divide, neema ya kugawa. Tumsifu Yesu Kristo. Uko na fimbo kwenye mikono yako. Fimbo yako ni sala. Fimbo yako ni rozari takatifu. Fimbo yako ni sala ambazo mnasali kwenye vikundi vyenyu tofauti. Fimbo yako ni misa takatifu. Fimbo yako ni misa takatifu. Hiyo fimbo yako ambayo umeshika Sala, maisha ya sakramenti, kusoma misa, nini na nini, rosari, ikusaidie kwenye vita, vikusaidie kwenye mapambano. Tumsifu Yesu Kristo. Vikusaidie kwenye mapambano. Peke yako hauwezi. Wengine wametupa fimbo, hawakuji misa, hawakuji fellowship, hawasomi neno lake Mwenyezi Mungu, sakramenti hawapokei. Jiulize, je, mbona hupokei Ekaristi? Pia ni fimbo ya vita ya kupambana. Ndio ule tu alinyosha tena, maji ikarudi pamoja, ikamaliza Wamisri ambao walikuwa wanawafuatilia. Kwa hivyo ni mapambano, mapambano, mapambano. Tumia fimbo yako vizuri. Tumia fimbo yako vizuri. Tumia fimbo yako vizuri. Usipotumia fimbo yako, ni wewe utafutuliwa mbali kama Waamaleki, ni wewe. Kwa hivyo Joshua akafanya kama Mose alivyosema, akaenda kupigana na Waamaleki. Mose, Aroni na Huri. Tumia fimbo yako vizuri. Neno la Mungu linasema Mose, Aroni na Huri wakapanda kilele cha kilima. Ikawa wakati wote Mose alipoinua mkono wake juu, Waisraeli walishinda, na alipouteremsha, Waamaleki walishinda. Tunapoinua mikono zetu kama mapadri kuwaombea kufanya nini? Mungu anatujalia ushindi. Mungu anawapa ushindi. Tunapoombea, tunapowasomea misa takatifu, Mungu anafanya hizo vitu. Kwa maana tuko kwenye mapambano, tuko kwenye mapigano. Waamaleki ni wengi. Waamaleki ni wengi wanaokutafuta wewe. Waamaleki ni wengi wanaotafuta familia yako. Waamaleki ni wengi wanaotafuta watoto wako. Waamaleki ni wengi wanaotafuta kwamba umeporomoka. Waamaleki ni wengi Ambao wanataka kupambana na wewe, wanataka kupinga kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, wanataka kuvuruga matunda ambayo Mungu ameweka ndani yako, wanataka kuvuruga nyota na baraka ambazo Mungu ameweka ndani yako. Waamaleki ni wengi ambao wasikii vizuri kwamba wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Wewe kuna vile Mungu amekuteua, inasumbua wakina Waamaleki wengi. Kwa hivyo wanakuja kupigana na wewe. Kuwa tayari. Waamaleki ni wengi ambao wanakutafuta wewe, majirani zako, watu wako kazini, watu wa ukoo, watu ambao wanasikia vibaya kwamba kuna project unafanya, kuna mradi unafanya, watu wanasikia vibaya, ni wengi. Kwa hivyo wanakuja kupigana na wewe. Wanakuja kukutafuta wewe, wanakuja kukusumbua wewe, wanakuja kufanya maisha yako iwe magumu. Kimbilia kwa mikono za kina Mose wakuombee ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na pia kumbuka ile fimbo ambayo uko nayo mkononi, usiidharau. Usidharau hiyo fimbo, itumie, itakutetea katika maisha yako. Lakini baada ya muda mikono ya Mose ilichoka. Kwa hiyo Aroni na Huri walichukua jiwe wakaliweka karibu na Mose, naye akaketi. Kisha wakaishika na kuiinua mikono yake. Mmoja akauinua mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto. Hivyo mikono ya Mose ikabaki imara ikiwa imeinuliwa juu hadi jua lilipotua. Ushindi wa Waisraeli dhidi ya Waamaleki iko kwenye hizo mikono za Musa. Ndio maana lazima tuisupport hiyo mikono. Tukiiacha tunateseka. Tusipoiinua sisi ndio tunaumia. Tusipoiinua sisi ndio tunashindwa. Tusipoinua sisi ndio tunashindwa. Tukiinua sisi ndio tunapona, tunapata nguvu. Ilibidi Yoshua, ilibidi Aroni na Huri wachukue jiwe waekelee hizo mikono, waisupport ili Mose aendelee kuomba, kwa sababu vita vinaendelea. Jamani, vita sio siku moja.
Watu wanakupiga vita, wakiona umewalemea wanaenda kujipanga, wanarudi tena. Wanakupiga vita, wakiona umesimama imara wanaenda tena, wanajipanga. Je, ni mara ngapi unashikilia mikono za mapadri ili waendelee kutuombea? Wakiweka mikono chini, ni wewe ndio unapoteza, sio wao, ni wewe. Kwa hivyo wakiinua mikono unapata ushindi. Swali ndio linarudi kwako tena. Ni mara ngapi unashikilia mikono, una support huduma yake Mwenyezi Mungu? Je, unakumbuka hata siku umewahi toa sadaka ukasema hii ikasaidiane kazi ya Mungu? Hii support huduma ambayo padri anatufanyia? Tusipo support hizo mikono tunapoteza, na mara nyingi hizo mikono zinapata vita. Watu wanataka wabarikiwe, lakini wanapiga hizo mikono, wanasengenya hizo mikono, wanaipangia njama hizo mikono za kina Mose, za mapadri wetu, wanazishtumu, wanazipiga vita. Ni mara ngapi umesupport huduma yake Mwenyezi Mungu? Support kazi ya Mungu, uone jinsi Mungu anakuinua na kuongoza katika maisha yako. Support huduma yake Mwenyezi Mungu, uone jinsi Mungu anavyokupigania katika maisha. Sala zako, sadaka zako, fungu lako la kumi, special sadaka ambayo unaweza kuwa nayo, maombi, vitu kama hizo, support kazi ya Mungu. Ndio nini? Ndio Mungu akafutilia mbali Waamaleki ambao wanakuwinda wewe. Waamaleki hawakuwa wanapigana na Mose, walikuwa wanapigana na Waisraeli. Hawakuwa wanapigana na Mose, walikuwa wanapigana nini? Na Waisraeli. Unapokuja tukikuombea, wale wanaokupiga vita hawana haja na sisi, wako na haja na wewe, wako na haja na kuangamiza familia yako, wako na haja na kuvuruka miradi yako, wako na haja na kufanya watoto wako wakatae shule, kuingiza vitu vibaya ndani yao. Hiyo ndio haja yao, hawana haja na sisi. Kwa hivyo support kazi ya Mungu ili Mungu naye, ili tuendelee kuomba Mungu akuendelee, Waamaleki wasikushinde. Waamaleki wasikushinde.
Lakini mimi naamini kwamba siku ya leo tunaenda kuwafutilia mbali Waamaleki, kwa sababu sisi ni watu ambao tunajitambua, tunasimama na sadaka zetu, tunasimama na maombi yetu, tunamtumainia Mungu, na Mungu mwenyewe atafanya kazi kubwa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Fimbo ulio nayo mkononi mwako. Fimbo ulio nayo mkononi mwako itafanya kazi. Majitoleo ambayo uko naye kwa kazi ya Mungu itakufungulia njia. Utashangaa jinsi Mungu ataondoa vitu vingi vibaya mbele yako kwa sababu umeshikilia mikono za kina Mose, umesupport kazi yake Mwenyezi Mungu. Haulazimishi kuisupport, lakini wewe ukiunga mkono, ukiisupport, Waamaleki wako wanashindwa, watashindwa wote. Tumtumainie Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mwenyezi Mungu, atatenda. Vita ni vingi ambavyo tunapitia, lakini sisi ni watu ambao tunamtegemea Mungu, watu ambao tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Vile tunamtegemea Mungu na tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atatenda. Mungu mwenyewe atatuongoza. Mungu mwenyewe atatupigania katika maisha yetu. Imani kwake Mwenyezi Mungu. Imani kwake Mwenyezi Mungu. Nimesema tuko na maadui wengi, tuko na Waamaleki wengi ambao kazi yao ni kuona unateseka, ni kuona unaumia, ni kuona uko tu. Kuona uko tu. Wanaona tu uko tu, wanataka tu waone uko tu, uko tu, maisha haisongi mbele. Uko tu unaumia, uko tu unateseka, uko tu haujiwezi chochote. Wote ambao wanatutakia mambo kama haya, siku ya leo tunawafutilia mbali. Tunaomba Mungu akawaondoe kabisa. Tunaomba Mungu kupitia maombi yetu, watu hawa Wakaondoke, wakaondolewe wote katika jina takatifu lake Kristo. Mungu akawafutilia mbali kabisa. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba Waamaleki wapo, uko na Waamaleki kazini, kwenye ukoo wako, kule ambako unaishi, hata kule ambako unasali unakutana na wako, wameamua kukupiga vita. Lakini tunawatangazia hali ya hatari siku ya leo. Hawatatuweza katika jina takatifu la Kristo, kwa sababu vita tunazikabidhi kwa mikono zake. Unaposikia tunasali, inamaanisha kwamba vita Waamaleki wote, vita vyote tunaviweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Inamaanisha maadui zetu wakapigana na Mungu, sio sisi. Na maadui zetu wakipigana na Mwenyezi Mungu, huwezi pigana na Mwenyezi Mungu ushinde Mungu. Tayari tuko na ushindi. Naomba Mungu akawavuruge Waamaleki, akawachanganye, wakaishiwe nguvu. Mipango yao yote ya kututesa, mipango yao yote ya kufanya maisha yetu ya magumu, tunaisambaratisha yote katika jina takatifu la Kristo. Tunaiharibu yote. Wasiwe na mamlaka juu yetu, wasiwe na uwezo wote juu ya maisha yetu, wasipate nguvu zozote za kutuumiza. Mungu na akafanye njia zao na ziwe telezi. Mungu anatenda, Mungu atatenda, Mungu ataendelea kutenda. Tutaona tofauti kubwa katika maisha yetu. Tutaona tofauti kubwa katika maisha yetu. Tusiwaachie nafasi Waamaleki. Mungu yuko upande wetu, na Mungu mwenyewe anasema akiwa upande wetu hakuna cha kututisha. Hata hao Waamaleki hawatatutisha. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, liandike jambo hili katika kitabu liwe ukumbusho. Tena kariri masikioni mwa Yoshua kwamba nitawafuta kabisa Waamaleki duniani. Hii kazi ambayo Mungu anafanya ni kazi kubwa. Ndio Mungu anasema tuandike iwe ukumbusho na pia ikaririwe katika masikio mwa nani? Mwa Yoshua kwamba Mungu atawafuta kabisa Waamaleki duniani. Mahali popote Waamaleki wako, mahali popote Waamaleki wa aina yote ya Amaleki ambao wanakuja kukutesa wewe. Siku ya leo Mungu anawafutilia mbali, na sio hao tu, duniani kote, duniani kote. Niliwaambia vita ni vya Mwenyezi Mungu, letu ni kuinua tu mikono, letu ni kutumia ile fimbo ambayo iko katika mikononi mwako, letu ni kusimama na kazi ya Mungu. Tunaomba Mungu na akawafute wote wametutesa kwa muda mrefu. Mungu na akawafuta kabisa Waamaleki wote duniani, Waamaleki wa kiuchawi, wa kutumia majini na mapepo, wa kututumikisha, wa kutunyanyasa, wa kufanya maisha yetu kuwa magumu, wa kutunyima riziki, wa kuficha faili zetu, wa kuchukua nafasi zetu za kazi, nafasi zetu za kufanya sijui kuongoza fanya nini. Kuna Waamaleki wengi wa magonjwa, wa aina yote ya mashambulizi juu yetu. Siku ya leo tunawakamata wote, hawatakuwa na mamlaka kwetu tena. Ninakataa na pia kataa, tunakataa kabisa. Mungu atutetee, atupiganie katika maisha. Mose akajenga madhabahu na kuiita madhabahu hiyo, Mwenyezi Mungu ni bendera yangu. Mwenyezi Mungu ni kiongozi wangu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwangu. Akisema inueni juu bendera ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tuko na jukumu la kuinua bendera ya Mwenyezi Mungu. Tuko na jukumu la kufanya Mwenyezi Mungu ajulikane. Uko na jukumu la wewe ni ambassador wake Mwenyezi Mungu. Inua bendera ya Mwenyezi Mungu juu. Fanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Usipige vita kazi ya Mungu. Usipige vita huduma za Mungu. Usikwamishe ama kazi ya Mwenyezi Mungu isikwame katika mikono mwako. Usiwe wewe ndio sababu ya watu kutopata huduma ya Mungu. Usiwe wewe ndio sababu ya kuzuia watu kumjua Mungu au kusikia ujumbe wa Mungu. Unajiletea shida. Usiwe wewe ndio sababu. Usiwe wewe ndio sababu ya kupinga watu kumjua Mungu, ya kupinga watu kuhubiriwa. Utapata shida, utafutiliwa mbali. Tunayokuweka kwenye kundi la Waamaleki. Mungu mwenyewe atapambana naye, na Mwenyezi Mungu atapigana na Waamaleki kizazi hata kizazi. Kumbe hivi vita vitachukua muda, kwa sababu nimewaambia kila wakati Waamaleki wanatupinga, wanatusumbua, wanakuja tupigane. Kwa hivyo ndio Mungu anasema vita, Mwenyezi Mungu atapigana. Basi aina yote ya Waamaleki tunawakabidhi katika mikono zake Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba haitachukua muda mrefu, Mungu atawafutilia mbali kabisa wanaotusumbua, wanaotupinga katika huduma, wanaofanya kazi ya Mungu ilegee. Mungu mwenyewe atapambana nao. Kwa hivyo siku ya leo tunaambia Mungu hivi, Waamaleki ambao wanatupiga vita ni wengi. Mungu, tumeinua mikono zetu, tunatumia fimbo ambayo iko katika mikono yetu, tunatumia mapadri ambao tuko nao, tunasimama na support yetu kwa huduma yake Mwenyezi Mungu. Shika amri za Mungu, ishi vizuri, sali, mtumainie Mungu. Waamaleki hawatakuweza, Mungu mwenyewe atawafutilia mbali. Kwa hivyo kwenye akili zako wakusanye wote hawa Waamaleki, kwa sababu wanataka vita, wapeleke kwa mkuu wa vita, waunganishe na wapeleke kwa mkuu wa vita, wakutane na Kristo mwenyewe, wakapigane na Mungu, wakapambane na Mungu. Si wanajidai wanajiweza, wacha wapambane na Mungu. Na zile nguvu, ule uwezesho ambao Mungu aliweka kwenye fimbo ya Mose, naomba akaweke katika mikononi mwako ili uweze kufanya kazi ya Mungu vizuri, ili uweze kuendelea kazi ya Mungu vizuri bila kuchoka na bila kukwama mahali popote. Waamaleki tunawafutilia mbali kabisa duniani kote. Aina yote ya Waamaleki tunawamaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na mazuri yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Naitisha na ushindi wake Mwenyezi Mungu juu ya yeyote ambaye ananisikiliza wakati huu. Damu takatifu Yesu Kristo na ikawajaze. Nguvu zake Mwenyezi Mungu zikawe juu ya kila mmoja wenu. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, Waamaleki wanatushambulia, wanakuja kututesa, wanakuja kupigana na sisi, kufanya maisha yetu yao magumu, kututesa kwa njia moja au nyingine. Vile tunasali hapa dakika hii, Mungu, tunawaleta katika mikononi mwako mwenyewe, tupiganie. Umesema utapigana Waamaleki kizazi hata na kizazi. Tupiganie. Ni kwa muda mrefu wamepinga kazi yako, ni kwa muda mrefu wamepinga huduma zako, ni kwa muda mrefu wamevuruga na kunyanyasa wakina Mose kati yetu. Badala ya kuwasupport wamekuwa wao ndio kuwapiga vita. Mungu, pambana, tupiganie.
Aina yote ya Waamaleki mbele yetu, tunaomba ukatupiganie. Tunaharibu mipango zao, tunaharibu na kuvuruga chochote ambacho wanatumia kuja kupigana na sisi. Mungu, tunakutumainia wewe, usiache Waamaleki watutese. Kwa njia ya kipekee tunasema tutasapoti wakina Mose kati yetu, wanaotusaidia kwenye maombi tunaenda kusimama nao, wasije wakalegea mahali popote. Na mahali popote tulisahau kusimama nao tukapigika, Mungu tuhurumie. Maana kila walipoacha kusupport, kushikilia mikono za Mose walishindwa, maadui walijipatia ushindi. Ni mara nyingi tumeshindwa kusimama na wanaotusaidia katika huduma, wanaotufanyia kazi yake Mwenyezi Mungu, mapadri wetu. Mungu, tunaomba utusamee tunapoanza mwanzo mpya, tunaenda kusimama nao, tunaenda kuwasupport wasikwame katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Katika hilo jina takatifu la Kristo, aina yote ya Waamaleki ambao wako katika maisha yetu, wanaotupiga vita kazini, nyumbani, kwenye huduma, mahali tunafanyia miradi zetu, Mungu katupiganie. Mungu katupiganie na katutetee katika maisha. Usiache watoto wako wateseke, usiache tuumie. Tutetee na tutetee kabisa. Tusifungiwe chini na Waamaleki. Tusifanyiwe chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Huu mwezi wa saba kwa njia ya kipekee na watamkieni baraka za mwezi mpya. Mwezi wa saba, namba ya saba ikiwa namba ya perfection, namba ya ukamilifu. Naomba Mungu akakamilishe mambo katika maisha yenu. Naomba Mungu akafungue njia. Naomba Mungu akawaweke vizuri. Huu mwezi wa saba na utamkia baraka za kikuhani, baraka za kazi, baraka za afya mzuri mwili na roho, baraka za maendeleo, baraka za ushindi katika maisha yenu. Msikwame mahali popote. Mungu mwenyewe akawaimarishe na mwenyewe akawajenge. Vile kweli mnamtumainia Mungu na mweke imani yenu kwa Mwenyezi Mungu, naomba mwezi wa saba uwe mwezi wa kipekee, mwezi wa blessings na mwezi wa kusonga mbele. Msikwame mahali popote, muendelee mbele vizuri bila shida yeyote. Mama, nashukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake na watakatifu kule mbinguni waendelee kuombea. Mnapokea ushindi na mnapokea mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Kweli Mungu, naomba ukawafutilia mbali kabisa Waamaleki duniani. Wametutesa na wamefanya maisha ya watoto wako iwe magumu. Wamefanya watoto wako wanakosa raha, wanakosa kufurahia hata na huduma, wanakosa na kufurahia na mambo mazuri ambayo unaweka katika mikono mwao. Mungu, tulinde, tuimarishe na tufungulie njia. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka.
Waamaleki hawana mamlaka juu yetu. Mungu anaenda kutenda, Mungu ashaanza kutenda, na ushindi upo katika mikono zetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kweli Mungu anasema kwa kila mmoja wetu kwamba atawafuta kabisa Waamaleki duniani, ambao ni adui zetu, ambao ni watu ambao wanakuja kupigana na wewe. Mungu atawaondoa. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kusali. Asanteni sana, ni Fr.AGAPETUS na watakieni baraka zake Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe sana.